Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mlemavu Dismas Komba mwenye umri wa miaka 38, mkazi wa Minarani, wilaya ya Ifakara, mkoani Morogoro, ameomba wadau mbalimbali kujitokeza kumsaidia vifaa vya kufanyia kazi na usafiri ili aweze kuendesha maisha yake ya kila siku. Akizungumza na MCL Digital, Komba, baba wa watoto wawili, amesema ulemavu wake aliupata miaka 15 iliyopita baada ya kuangukiwa na kifusi cha mchanga katika machimbo ya Shungu alipokuwa akifanya kibarua.
Hiyo hali mimi sijazaliwa nayo. Mimi nilikuwa mzima kabisa, nilisoma shule, nimemaliza, kaenda mpaka Sumbawanga kusoma shule ya ufundi kule, nikamaliza, nikarudi hapo katika shughuli hapa na pale, sasa kutafuta vifaa vya kusudi tafute vifaa kupate nipate vifaa vyangu vya useremala, nianze kutengeneza banda langu, nianze shughuli zangu. Kwa hapo hapo na nilipooa, kwa hiyo basi changamoto hii imenitokea, basi nimepata ajali, nikuja kupata ajali, nimefunikwa na kifusi. Kwa hiyo basi imetegemea imeelekea mpaka moja kwa moja nimeshindwa kusimama na kutembea kabisa. Kwa hiyo sasa hivi ndio maana hali hii imenitokea. Kwa hiyo sasa hivi ndio niko hivi kitandani.
Ulifunikwa na kifusi lini na wapi?
Kifusi nilifunikwa mwaka 2003 tarehe 24 mwezi wa 9 hapo hapo Ifakara, sehemu moja inaitwa kwa Shungu. Kwa hiyo pale kuna jamaa zangu walikuwa wanachimba mchanga. Kwa hiyo pale mimi nilienda, kuna jamaa wangu mmoja nilikuwa na muhitaji. Kwa hiyo nilienda kule, yeye alikuwa na kazi zake ndio alikuwa kuchimba mchanga. Kwa hiyo walinielekeza kwamba jamaa yako anafukua mchanga kule. Nikaenda paka sehemu ile anaifukua mchanga. Sasa na nakumbuka siku ile ilikuwa saa 9, ilikuwa saa 9, jua lilikuwa kali sana mwezi wa 9. Kwa hiyo ilikuwa sehemu ile kivuli hakuna. Kwa hiyo nikaona tu ngoja nikae kwenye ngema hii kidogo. Yaani kuna sehemu kidogo watu walichimba mchanga muda. Kwa hiyo nikakaa kwa chini, nikachukua jiwe nikakaa. Basi huku tunaongea ongea na yule jamaa kusudi amalize kazi yake pale tuondoke. Mara lile ngema likakatika, sasa likanifukia kabisa. Utafika kama mtu ndo, kwa mfano mzuri kama mtu umemzika haonekani, ndo mimi livyonifukia ndo vile. Kwa hiyo hapo hapo, kwa sababu walikuwa wawili na mimi mwenyewe nilikuwa watatu, basi wale walivyoniona mimi nimefukiwa, basi wakaanza kupiga kelele huko, wakawa wananifukua. Bahati nzuri basi wakanifukua kweli, sijapoteza fahamu. Basi kuanzia muda ule basi kusimama siwezi, maumivu makali, basi wakanikimbiza hospitali St. Francis hapo Ifakara. Kwa hiyo hapa nimelazwa kwa muda wa mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo mpaka nakuja kutolewa. Kwa hiyo basi nikaonekana nimepata ulemavu, siwezi kusimama wala kutembea, ndio mpaka dakika hii niko hivyo.
Naye mama mkwe wa Komba, Asia Mohamed, amesema kitendo cha mtoto wao kumkimbia mwenzake akiwa katika hali hiyo hakijawafurahisha. Asia amesema wameshambembeleza warudiane bila mafanikio na sasa ameolewa na mme mwingine na wanachokifanya kila kidogo wanachokipata wanaenda kumsaidia.
Huyu baba kwa kweli tunamsaidia kwa lengo moja, nikiwa mimi na mume wangu tupo pamoja na huyu baba. Chochote tutakachokipata tunakula na familia yangu. Yule binti kweli ndiyo nimemtaka, nimembembeza sana ili awe pamoja na mwenzie, awaliwaze hawa watoto. Yule binti kakataa kata kata. Kwa hiyo siwezi kumbembeleza. Nikamwambia haya, nenda. Natoka ameondoka mpaka hivi leo hajarudi. Lakini mawasiliano kwenye simu napata na anawatakia heri watoto wake, na mimi nawaambia wote hawajambo, wanaendelea vizuri, na kama anaumwa nawaambia watoto wako wanaumwa, na tunasaidia tiba. Mimi naenda Kibaoni na muuguza huko, akipata nafuu basi anakaa na familia yake.
Yeye yuko wapi kwa sasa?
Yeye yuko Mahenge.
Ameolewa na mwanaume mwingine au?
Jirani aliyejitambulisha kwa jina la Fatuma Mkulila amesema watoto wa Komba wanapitia magumu wakiwa katika umri mdogo, kwani ndio wanamhudumia baba yao kila kitu.
Kulila. Dismas ni jirani yangu ambaye ana matatizo ya ulemavu na ni mtu ambaye hawezi kutembea wala kutoka nje pale alipo. Dismas tunaishi naye vizuri kwa misaada ya hapa na pale, lakini msaada mkubwa Dismas huwa anajisaidia yeye mwenyewe. Ana watoto wawili, mwanamke amemkimbia takriban kama miaka 3 sasa imefika, akimbwagia watoto wote wawili. Mtoto wa kwanza yuko darasa la 5 na wa pili yuko darasa la kwanza. Kwa ujumla Dismas ana mtihani mkubwa sana. Tunapokuwa na hela kidogo na sisi pale anapokuwa amekwama, labda ana shilingi 1000, 2000 ya kununua mboga, amepungukiwa 500, 200, sisi wenyewe majirani kama majirani tunamsaidia. Amepungukiwa mchele kiasi na sisi majirani tunamsaidia, lakini hii sio msaada mkubwa kama ule unastahili kwa kibinadamu.